Usisahau kusubscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi usubscribe na ulike na pia ushare kama itakupendeza. Mume mwenye mapenzi ya dhati na mkewe hawezi kulala usingizi wala kukoroma mkewe awapo mjamzito ama wakati akiwa leba akipambana na uchungu kuhakikisha anajifungua mtoto salama. Haiwezekani wewe kupata usingizi wala kutulia mke akiwa katika hali hizo, kwani ni wakati muhimu sana wa kudhihirisha upendo wako kwake. Huu ndio wakati wa kuhisi kile anachokihisi yeye, na baada ya kusaidiana, yaani kusaidiana maumivu ya uzazi. Unakuta mume anahangaika kana kwamba yeye ndiyo mjamzito, anahisi kichefuchefu ama uchungu kama mkewe, na zaidi sana mke akiwa leba, mume ndiyo kabisa anakuwa na uchungu ya kuona mkewe anashinda maumivu na kujifungua salama. Tuwapende wenza wetu zaidi ya jana, zaidi ya mlivyokutana, zaidi ya mlivyokuwa marafiki wachumba, kwani mkeo ni mwili mmoja nawe. Shujaa wa watoto wako ni mkeo, hivyo mpende na kumthamini, sio kupenda watoto wenu tu kana kwamba uliwanunua dukani ama ulibeba ujauzito wao. Tambua mchango wa mke wako kwa kumpenda zaidi. Acha awe furaha yako ili kuwa na familia bora yenye baraka za Mungu. Basi niwatakie kila la heri na afya njema familia yote. Asante sana, nashukuru kwa kusubscribe. Asante sana, bye bye.